Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza kabisa nisije nikasahau hii dua niliyoambiwa nimwombee diwani wetu na naibu meya wetu katika manispaa hii. Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu ana wapenzi wake, hao wakiomba anawaitikia, na mimi namuomba Mungu kwa kupitia hao wapenzi wake ambao wakiomba anawaitikia, basi na sisi dua yetu kwako iwe katika njia ile. Hata yule Uwaisul Qarani aliyeagiza Mtume swalla sallam kuwaagiza kina Sayyidina Umar kwamba mkimuona mwambieni akuombeeni msamaha, kwa sababu alikuwa ni mteule wa kukubaliwa dua yake akiomba tu. Basi pia kwa baraka ya Uwaisul Qarani wewe upite katika hayo unayotaka upite.
Amin.
Na kwa kuwa kipindi hiki nyinyi wanasiasa nyoyo zenu zinadunda kusema kweli, maana hujui matokeo na mabadiliko, lakini wewe Mungu akujalie moyo wako utulie, na inshallah utapata. Na kwa kuwa huku kuna walii huyo Maulidi Kidebe, kwa baraka ya walii huyu inshallah utapita tu, kwa sababu kuna wilaya nyingine zina mashehe mawalii ni wacha Mungu, yani unamuona sasa kumbe wewe unamuogopa Mungu, na kuna wilaya nyingine Mungu mmoja anajua. Ndio hivyo hivyo. Kulikuwa na mashehe wengine wa mkoa, ukimuona humkumbuki Mungu, afadhali sheitani utamkumbuka. Lakini alhamdulillah, ukienda katika mikoa mingine ukutana na shekhe wa mkoa, ukimuona tu anakukumbusha Mungu.
Allah.
Hivyo ndivyo walivyo watu. Na sisi wanadamu, sisi unakumbuka kitu kwa kitu, unakumbuka kitu kwa kitu. Hapa pangalikuwa na mpiganaji ngumi kaja hapa, kama yule rafiki yangu nani yule Mandonga, basi utakumbuka ngumi na utakumbuka kupigwa. Mandonga anapigwa pigwa sana. Kwa hiyo unakumbuka kitu kwa kitu. Ingekuwa mchezaji mpira hapa wa timu yoyote katika hizi timu zetu, basi na wewe ukiwa na ashiki wa jambo lolote unakumbuka. Kwa hiyo kitu kwa kitu. Kwa hiyo ni vyema sana Mungu atujalie tuwe na watu tukiwaona tunamkumbuka Mungu.
Amin.
Na Sheikh Maulidi Kidebe huyu nadhani yuko hivyo hivyo, ukimwona unakumbuka Mungu. Hii ni dhana yangu mimi, msije mkanilaumu, kila mmoja na hisia zake. Katika kikao hiki nataka niseme kitu kimoja. Kwa nyinyi mashehe nyote mnakumbuka, mmehifadhi hasa, sio mnakumbuka, mna hifadhi iko hivyo hivyo.
Kwamba Mungu amesema fa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Nadhani maana yake ikisomwa Qur'ani, pindi ikisomwa Qur'ani, fa idha si dharfu ya dharfu zamani, pindi ikisomwa Qur'ani, fastami'u lahu, isikilizeni, isikilizeni ile Qur'ani, wala msimsikilize qari wa Qur'ani. Ile lahu na ile Qur'ani sio ya qari wa Qur'ani, kwa sababu qari wa Qur'ani huyu si hakiki, ni majazi. Qari mwenyewe ni Rabbul Izzati wal Jalal. Huyu qari tunayemwona anasoma hapa, huyu sio hakiki. Qari mwenyewe ni Rabbul Izzati wal Jalal, kwa sababu huwa tunasema qala Allahu Ta'ala, alafu tunaisoma ile aya. Kwa hiyo hapa anayesoma nani? Anasema nani? Ni Mungu. Huyu majazi, kama majazi atakubali Ibn Taymiyyah, kama hataki basi, lakini inalazimika. Haiwezekani iwe Qur'ani alafu haina majazi, sio Qur'ani hiyo. Qur'ani hii ambayo imekuja kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Jibril, kutoka Rabbul Izzati wal Jalali, mna majazi, mna hakika na majazi, na kuna istiara na kuna kinayati, na vitu vyote vile vya kibalagha vimejaa ndani ya Qur'ani. Idhan fastami'u lahu, alafu wa ansitu, ile ansitu pia lahu, lakini inakuwaga haipo kwa sababu imetoshelezeka na ile lahu ya mwanzo. Si mpango huo Sheikh Kocha, si upo huo Kwa kuacha kurudia kutaja kwa sababu ya ishatajwa. Si ndo mbinu zenyewe za Qur'an, silabi za Qur'an ziko hivyo. Ita intifa inshallah, iktifa. Kwa hiyo fastami'u lahu wa ansitu lahu, lakini sasa wa ansitu lahu tamu ya lugha haikubali vionjo vya kilugha, nitaka hiyo sihitaji. Sasa uendelee tu ansitu la'allakum turhamun. Nimekumbuka haya jamani, sisi katika hadhara zetu hizi utaratibu wetu ndio huu tunaokwenda nao. Kwanza tukianza hadhara yetu tunamtafuta mzee tunamdhania kheri, anatuamrisha kusoma Surat al-Fatiha. Mzee na ile mimi sipendi apewe mtoto mdogo, mtoto mdogo bado ana shubha za madhambi, unakwenda kumpa yeye kusema al-Fatiha. Mpeni mtu mzima ambaye at least kastaafu. Kastaafu. Sio kustaafu kazini, kastaafu kufanya fanya madhambi tena hata hayawezi tena, hata kama anayataka. Yule ndio kupiga Fatiha. Mtu ambaye Mungu anamuonea haya, yani kama hivyo anakuwa Mzee Ibrahim hivi, huyu kishafikia makamu ya kuonewa haya na Mungu. Huyu akituambia someni Fatiha, tunasoma kwa uchangamfu, lakini kitoto kidogo bado mawimbi yanamchukua ya mtumbwi wake una ulevi. Kwa sisi watu wa pwani, mtumbwi una ulevi, maana yake ni ule mtumbwi ambaye haustakimi tena kwenye maji. Tunasoma Surat al-Fatiha, kisha anakuja qari ambaye tumeridhika na usomaji wake, ndio tunamteua asome Qur'an. Anasoma Qur'an. Wakati anaposoma Qur'ani, Yule qari wetu ndo hapo tunaambiwa fastami'u lahu wa ansitu, ni amri ilzami, sio amri ya khiari au vipi vipi, ni hii ya istihbabi, hapana, ni amri ilzami kwamba lazima tusikilize na lazima tunyamaze. Sasa kuna tabia wakati qari anasoma anaweza akaja mtu ambaye kwa kawaida tunamheshimu, shekhe hivi tunamheshimu, au sharifu kaja. Sisi kwa mashraba yetu masharifu tunawaheshimu kweli kweli, tunawapenda na kuwaheshimu, ndio akida yetu. Akija mtu kama yule, huwa tunathubutu kuinuka na huku qari anasoma. Huo ndo mulahadha wangu Shekhe Pocho, huku qari anasoma, huku sharifu kaja, au huku qari anasoma, huku mufti kaja, qari anasoma, Jongo naye kaja. Maana ninawashangaa hata Jongo naye, yaani mngenijua mimi huko nilikotokea hata singeinuka wallahi. Nyinyi mnajua mjui wapi na wapi. Hapa mjini tumekutana tu hivyo. Tumekutana tu hapa mjini, lakini namna tulivyoboronga boronga huko hamjui nyinyi. Hiyo kupakatikia pakatikia wale umekaja isi lakini hilo jeneza shuka tuna nzuri, lakini ndani humo maiti anaoza. Kusema kweli, ile kwa mujibu wa aya hizi hairuhusiwi, hairuhusiwi wathama, hairuhusiwi. Na hakuna shehe wa mkoa hapa wa Dar es Salaam ataniambia kwamba hapa kichochoro hichi hapa inaruhusu, sikubaliani naye mpaka tutapigana kwamba inaruhusiwa, hamna. Kwa sababu ile Qur'ani manake Mungu anasema hivi, Mungu anasema alafu atokee mtu anaamkiwa, atokee mtu anabusiwa mkono wakati Mungu anasema. Kweli kama hamjui Mungu anasema, watu waliotangulia ndivyo wameelewa hivyo kwamba wakati Qur'ani ikisomwa Mungu anasema. Ule msahafu ule mnavyoona vile ni Mungu anasema, Mungu anasema. Sayyidina Jaafar as-Sadiq radhiyallahu ta'ala anhu, Jaafar as-Sadiq ni katika nasli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika ahli bait Rasulillah, anasema, amepata kusema bwana huyu, yani ajibtu liman khafa, ajibtu liman khafa falam yafza' ila qawli llahi subhanahu wa ta'ala hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Nashangaa mtu ambaye amepatwa na woga, amepatwa na fadhaa yoyote iliyomtisha, alafu hakukimbilia katika aya hiyo, kauli ya Mungu inayosema hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Kwa nini bwana anasema fa inni sami'tu Allaha bi'aqibiha yaqul, fa inni sami'tu Allaha bi'aqibiha yaqul fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su'. Kwa hiyo Sayyidina Jaafar as-Sadiq anasema mimi, kwa sababu mimi nimemsikia Mungu anasema. Kamsikia Mungu anasema, alikaa naye Qur'ani. Idhan sisi ili tuheshimiwe lazima tuiheshimu Qur'ani kwanza. Hatutopata heshima jamani, hatutoheshimiwa.
Kama hatuheshimu Qur'ani, na tatizo tulilo nalo si Tanzania tu, ulimwengu mzima Waislamu hatuheshimiwi kwa sababu kwanza hatuheshimu Qur'ani. Afadhali tafsiri ya Qur'ani tunaiheshimu kuliko Qur'ani. Na hapo sasa ndio pengine nitakuhangaisheni tena. Yaani sisi tuna tabia ya kuheshimu tafsiri ya Qur'ani badala ya Qur'ani. Tafsiri jamani ni ufahamu wa kila mtu, na ndio maana mnaona tafsiri ziko nyingi. Kuna Sawi, kuna Ibn Abbasi, kuna Qurtubi, Tabari, nani na Sheikh wa mkoa naye siku akikaa anaweza kukaa andike tafsiri yake, itaitwa tafsiri ya nani? Walidi Kawambwa, Kawambwi. Yule Sawi, yule Kawambwi. Tafsiri ufahamu wa kila mwanachuoni hivyo Mungu alivyomjalia akafahamu, ndio tafsiri ya Qur'ani. Na wala hukufuru kwa sababu umepinga tafsiri, lakini utakufuru ukipinga aya ile wao tu, ile waladhdallina, ukasema hii wao haimo, tayari umeingia shimoni. Lakini tafsiri ya mtu wanasema sio hivyo bwana, yaani hiyo ni kawaida kabisa. Sayyidina Umar alikuwa anakaa na masahaba, lakini kuna mtoto mmoja alikuwa anapenda naye anakaa pale katika baraza ile. Mtoto wenyewe anaitwa Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Unaona pale wale wazee wa kimasahaba wakamwambia, bwana wewe unakaa na sisi watu wazima sawa sawa, na kitoto hichi nacho hapa kinafanya nini? Mtoto wa miaka 10, 15 anakaa na sisi katika baraza yetu, kwa nini asikae kule na watoto wenzake akawa anacheza kule? Sayyidina Umar bin Khattab akamwambia, nyie hamjui huyo, huyo sio kawaida. Akawauliza, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika fastaghfirhu innahu kana tawwaba. Mnaelewaje sura hii inasemaje? Wakafasiri, si wamefasiri? Wamefasiri neno kwa neno. Masahaba walifasiri hii sura neno kwa neno, unaona, wameifasiri. Omar alikubaliana na tafsiri yao. Hiyo ndio ushahidi kwamba tafsiri inapingwa. Huo ushahidi wa kwanza wa mapema kwamba tafsiri huwa inaweza ikapingwa. Omar kapinga tafsiri yao, hakuipinga Qur'ani yenyewe, ile tafsiri yao, ile ufahamu wao. Akamwambia mtoto, hebu waambie hii sura inasemaje? Alisema neno moja, sema hii sura inatangaza kifo cha Mtume, imekwisha. Akasema na mimi ndo ninavyoelewa hivyo. Narudia kusema kwamba sisi tuna tabia ya kuheshimu sana tafsiri kuliko kuheshimu sana Qur'ani yenyewe. Qur'ani inasomwa tunaweza tusisikilize, lakini kama mtu anafasiri Qur'ani, hasa yule mwenye mdomo sana, oh, tunaona tunapinda shingo sasa, kumbe anapatia, kumbe anakosea. Kwa hiyo mimi ningependa nitoe wito kwamba wakati ikiwa inasomwa Qur'ani katika hadhara zetu hizi, jamani, yoyote atakayekuja wakati huo, kwanza tusishughulike naye, acha wale wahudumu washughulike naye kumuongoza wapi atakaa, lakini sisi wengine tutulie, tuisikilize Qur'ani. Tukimaliza, akimaliza qari kusoma, basi kama kuna nafasi ya kwenda kumwamkia tumwamkie. Na mimi pia huonaga hata ile nidhamu ya shughuli, huyu kainuka na kusalimia huku, mara kuna kusalimia, hata mimi sioni, yaani mimi naona pia naona taabu, yaani mimi ndio mkorofi mkorofi kidogo.
Mimi na tabia ya ukorofi ukorofi kidogo, hata kama naletewa chai mimi na bibi yake Walidi, akikosea ule mwendo nasema huyu mwendo gani? Mimi chai hiyo sitaki. Kuna mwendo maalum wa kuletewa chai. Yaani akuletea chai wewe kama anakimbilia msalani, mwendo nakashikwa anakimbilia msalani, mwendo ule haufai. Aje mwendo ambao unaosifiwa haifau muqbilatan, ni mwendo ule wa kuja kuleta chai. Unajua kama hukuwa unanamua namua utalishwa ovyo. Ndio maana mikahawa yote watu wanakula. Itakuwaje mikahawa yote unakula? Kuna mkahawa kusema kweli haifai. Lazima tunamue. Yaani kunamua maana yake kuchagua. Usile ovyo. Usile ovyo. Kwa hiyo naomba ili shughuli hizi ziwe na haiba, lazima ule utulivu unaopigiwa kelele na ma MC uwe utulivu kuanzia hivyo. Watu watulie, ulipowekwa kaa na ulipokaa kaa. Unasikia sana bwana? Lakini unatoka kule unakwenda kumwamkia shehe, au unakwenda kule unakwenda kumwamkia diwani, kwa sababu baadaye huyu diwani mkarimu atakuona tu. Yaani kwa mfano kama mimi nimpige dua hapa, hapa ataniacha tu naondoka. Ataniacha. Kama si leo hata siku nyingine, Jongo. Ile mafuta gari yetu, gari la Mandaruweshi shida yake si mafuta tu. Inapigwa gharama mimi. Shida ya gari ya Daruweshi sio rangi. Wala usimwambie Daruweshi rangi yako gari yako nani, nenda kapenge nani, ukimpa hela zenyewe hizo zote. Heri kupiga rangi, yeye mafuta tu basi. Kwa hiyo jamani, tuzilinde hadhara zetu kwa mpango huo, hasa Qur'ani. Sisi ndio tuone kigezo chema. Sisi nikisema sisi wasoma maulidi manake ndio tuwe kigezo chema katika kuheshimu Qur'ani kuliko watu wengine wote. Isije ikawa Qur'ani imekanyagwa Mbagala, tunaitana kwenda maandamano, wakati kumbe na wenyewe tunaikanyaga. Mimi siungi maandamano yale. Kwanza tuheshimu sisi wenye Qur'ani kikweli kweli, kwa dhati, tuwe serious katika hilo. Hivi mimi mwenzenu hapa kaja diwani namjua, sababu namuonaga siku katika television, kanipa mkono nikamwambia awe nenda kakae kwanza, kwa sababu ilikuwa inasoma Qur'an. Ama hivi sasa nampa mkono. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.